Hello everyone. I hope kila mtu yuko sawa. Bariki once again from Trading Africa, na today we wish to talk a little bit about trading psychology au saikolojia ya kufanya trading. Kwanza, first of all, we need to know the meaning of psychology. In a simple definition, it's a scientific study of mind. Na trading psychology inahusisha mind ya mtu ambaye anafanya trading. Ni mind ipi unahitajika kuwa nayo wakati wa kufanya trading? And this topic specific ni kwa watu gani hasa? Generally speaking, trading psychology ni kati ya kozi ambazo watu wengi hawazitilii mkazo, lakini ni topic kwenye trading ambayo ni kubwa na inamgusa kila mtu. Whether you are a novice trader, kuna namna inakugusa. Whether you are a beginner, you are advanced trader, ni professional trader, kuna namna ambapo trading psychology inahusika direct na mafanikio yako kwenye trading career. Kumekuwepo na fallacy kubwa. I mean, kumekuwepo na wrong expectation au assumption kubwa ya watu wengi wanaokuja kwenye wanao venture kwenye trading career kuamini kwamba they can make out, they can make most of it kwa muda mfupi. Kuna watu wanaoamini kwamba they can turn dola 1,000 ndani ya mwaka wakaenda dola 100,000 plus. No any business like that, rather than your mind ambayo mtu anakuja nayo is what kill them, na kuanza kuona industry ya trading kwamba ni it's a scam trade, it's a business ambayo you cannot get out. Yeah, surely you cannot get out kwa sababu mind yako imeshakuwa tuned hivyo kwamba you cannot win in this trade. So it's a matter of attitude ambayo unakuja nayo sokoni. Na kumekuwa na pitch nyingi, hasa napozungumza kwenye market pitch, I talk about sales pitch. Seller, I mean, watu wengi wamekuwa wakiuza software, robot, software nyingi zimekuwa zinauzwa, a lot of videos ambazo zina promote strategies kwamba you can do this, you can do this, you can get out, see how nime make dola 100,000 overnight. The quick question ambao unatakiwa kujiuliza, if they are making kiwango hicho cha fedha, why are they promoting? Some will say kwamba I know kuna watakao comment kwamba okay, because maybe you are not making that amount. No, the truth ni kwamba watu wengi ni they are promoting ambacho pia wao hawakifanyi, au they are promoting kutune attitude yako kuto kuona kwa usahihi soko, au kuto wanapromote pia kuhakikisha kwamba mind yako haiwezi kudevelop na kuwa independent hasa unapokuwa sokoni. Na is when the questions come kwamba why traders wengi wana lose sokoni. We know almost 90% up to 99% of forex traders au stock traders ni losers. And why I say losers? Kwanza kuna, as I talked before kidogo kuhusiana na wrong expectation. Watu wanakuja na mentality ambayo they are going to make out of it. If you have been in any business, whether umeshawahi kuuza chochote, it take time sometime kwa sales kumature. You can present leo, ukaongea na prospect customer kesho, kesho kutwa akakatata kujibu texts, and then it take time akarudi, maybe sales ika close. As we say ABC, always be a closer, lakini sio kila wakati unaweza ku close deal. So the same apply to trading, kwamba unaweza ukafanya analysis ikachukua muda mrefu sana kufikia level ambao maybe wewe unaangalia either kubuy au kwenda short. So that's how trading pia inahitajika kuwa treated. Mind yako unahitajika ku trade, I mean ku treat account yako kama biashara yoyote. Na you have to know kwanza it's a risky business, na it's a risk business in essence kwamba no one is controlling you, hakuna anayekufanya uwe accountable.
So you are a boss, lakini ni fake boss wa mentality nyingine. So kitu cha kwanza kabisa cha kuangalia ni expectation zetu, ambapo umeanza na vidola 100 au umeanza na dola 500, umeanza na dola 1,000, then you want to push kufika dola 10,000 kwa mwezi. Okay, fine, it's possible sometimes kwa watu wanaofanya scalping and all stuff, but you have to know that one shoot can kill your account. Unatumia lot size kubwa, una riski mpaka huwezi kulala, unakosa amani kwa sababu chochote kikitokea you are out. Watu wanasema the bigger the risk, the higher the bigger the profit, but kuna time I apply kwenye industry ya trading, kwa sababu capital or cash is a king, kwa sababu unapokuwa na liquid nzuri sokoni ni opportunity inapotokea you go big, kwa sababu umepata opportunity sahihi. Lakini kwa sababu una push ku create opportunities, always soko linakuadhibu. As we know, about 70% of the market soko halitrend, soko linakuwa linaenda choppy. So 30% ya soko ndio tunategemea kupata opportunities ambazo ziko sokoni. So if 70% umekuwa ukicheza soko, una sell, soko linakuchinja, una buy, soko linakuchinja every angle. Na if umekuwa ushawahi kujaribu njia tofauti tofauti, unaweza ukasell at the same time uka lose, ukabuy uka lose. You have to ask yourself why. So kuna pesa nyingi kwa traders ambao wana discipline. Kuna pesa nyingi kwa traders ambao wana patience ya kusubiri wakati sahihi wa kutrade. Well, the other bigger thing I would like to talk ni kuhusiana na emotions. Emotion is a killer, and that's why watu wengi tuna lose kwenye trading. Imehappen kwetu sisi, imehappen kwa kila mtu ambaye alianza. Hakuna alianza trading kwa kujua. Wengi tumejifunza kupitia watu, kuangalia videos, kununua scam strategies, kununua robots. Mwisho wa siku zimetucost, lakini no success without pain, na it depend on how unavyochukulia pain. Ukichukulia pain tofauti positive, sometimes inaweza kukujenga kuwa mtu mwingine. That's why we are here today. So tunapozungumzia kuhusiana na emotions, kuna watu wengi kwanza wana develop fear. It's a type of emotion, simple type of emotion, kwamba una develop fear. Kwa mfano ume trade trade 10, kwenye trade 10 ume lose let's say trade 7. Una develop fear even hata kugusa MT4. I remember I can share this story. Back in days nilishawahi kung'oa MT4 yangu kwa sababu nililose mpaka nikaona hii MT4 maybe inanichangia kwenye simu, nikang'oa, but haisaidii. Utaenda utafanya the same error kwenye kompyuta, utafungua uta jump kwenye trade ambayo hukujiandaa, umepata tu signal from nowhere, au umesikia tu information kwamba leo kuna news ya namna hii, so currency fulani itakuwa weak, umedandia na wewe kwa sababu ya kusikia sentiment au fundamental ambazo hauna uhakika nazo zinakucost big time. So ina develop fear. It reach a time hutaki hata kugusa button ya buy and sell. That fear inakudestroy kwa sababu the more time ile una feel fear, ndipo wakati pia inawezekana opportunity nzuri imetokea sokoni. Tutakuja kuzungumza kwamba nini hasa kinasababisha fear sokoni. Na kitu kingine kuhusiana na fear, unaweza pia kuwa na fear kwa sababu ya kuwa na information nyingi ambazo zinaku confuse. Kuna indicator 10 unaziangalia at the same time. Kuna jamaa unayejua yeye anajua kufanya analysis, unasubiri ya post chart. Kuna group ambalo upo la trading, unategemea kupata signal. Kuna kitabu unakisoma unahisi kwamba ndicho is a holy grail strategy. Everything coming to you. Ina develop fear. Unakuwa na information nyingi ambazo zinakuconfuse mpaka unashindwa ku make any action. Unashindwa ku take position ambayo imetokea sokoni. Unashindwa kwenda na flow ya soko kwa sababu fear imedevelop kutokana na information nyingi. So sio kila information zinakupa confidence. Tunasema knowledge inakupa confidence, lakini sio kila information ni knowledge. So you have to know that. The other bigger thing to look ni kuhusiana na revenge. Unapokuwa sokoni unahitaji kuwa na psychology ambayo hai revenge soko.
Ume lose trade 10, don't jump kwa sababu ulikuwa unatumia 0.01 ukajikuta unatumia 01, I mean 0.1 lot size, unaanza kujump unatumia lot size ya moja kwa sababu unataka kurevenge soko, kwa sababu ume lose. You will lose big time, na sometime unaweza ukatoka kabisa sokoni, kale kamtaji kakaungua, na kama sio kuungua ukapata drawdown ya kutosha kwa sababu ya kufanya revenge. Do not revenge soko kwa sababu soko ni liko emotionless. Soko halina emotion yoyote, lina move na umelikuta na utaliacha ikiwezekana. The other thing about trading psychology I can talk about ni happy trading. The moment ume win trade, traders wengi tunafanya makosa. Mfano uko kwenye trade ambayo imeenda fresh, maana yake imekubariki na pips, unadandia ku add position, una add up position bila kujua kwamba maybe ili soko linaenda mpaka wapi, au upepo tu umetokea kwa kukubali, kwa sababu we know sometime we trade for unknown. To be certain, lazima tujue kwamba sometime we trade for unknown. No matter how signal ulionayo, kuna muda we trade for unknown kwa sababu hatujui nini kinaweza kutokea mara nyingine sokoni. So umehold position, unaamua kuadd nyingine. Ingekuwa hata basi umehusisha price action pattern ambazo huwa ukiona una buy, sometime unakuta hujazihusisha. So unadandia sokoni kwa sababu unaona pips zina flow. Lakini pia kitu nyingine kwenye happy trading kwamba ni psychology ambayo you need kuicontrol, isikucontrol. Unaweza ukawin trade ukaacha ku take profit, ukawa unaangalia tu position iende kwa sababu unaamini kwamba itaendelea kwenda, unakuja kurudi soko limekugeuka, hata kale kafaida kilichokuwepo imehit paka stop loss. Kwa upande mwingine inaumiza. Winning trade ambayo ina turn kuwa negative muda mwingi inaumiza na inakuwa affect mind hasa unapokuwa una trade. So focus, make sure kwamba you don't make decision ukiwa happy sokoni and you don't make decision ukiwa angry. Be neutral sokoni, trade for unknown, jua riski yako ilipo pia sokoni. Pia kitu kingine cha msingi ni kuhusiana na, kidogo nimezungumza kuhusiana na greed. Watu wengi wana tamaa. Tamaa ina cost. Una $100, una punch position sita, umefungua pair sita tu kwa sababu umepata signal. You better know your strategy. Stick kwenye strategy yako. Unajua unatradia 0.01, sio mbaya. One day utatradia lot ya 10. It take time. Mtaji wako, success yako kwenye mtaji mdogo ina determine pia uwezo ambao utakuwa nao kwenye kutrade mtaji mkubwa. Mtaji sio issue sana kama hauna edge. Trading edge ni kila kitu. Trading methodology unaotumia ina winning percent ipi? Na general unaweza pia tukajiuliza kwamba how tunaweza kuovercome vitu vidogo vidogo, I mean vitu kama hivi. And I will like to stress kuhusiana na hiki kwa sababu mind yetu ndio inayotupa hela sokoni, na ndio ukiachana na studying, I mean analysis tunazofanya na kila kitu, lakini mind yako ina determine wewe kuweza kuhold trade au kutokuhold trade. Mara nyingi umeona $1, $2 unafunga trade kwa sababu you feel like hii inanitosha, but how many time umehold position ambayo ina loss ukaihold hata kwa masaa 2, masaa 3 au hata siku 2 ukiwa na hope kwamba things will be okay, mpaka soko lina hit stop loss yako. Na kwa bahati mbaya, kulingana na sources tofauti tofauti, unaweza ukajikuta kwamba umesogeza stop loss. It happened to me, that's a real life experience in trading, kwamba kuna mentality kwamba kuwa na stop loss au sometimes usiweke stop loss. I have a lot of my friends ambao wali destroy mitaji yao kwa style hiyo, kwamba mtu anakuambia usiweke stop loss, unaamini kwamba soko litarudi tu, limeenda pips 40, you are still holding, pips 50, pips 60, pips 100, ala unaona no, that is no longer, siwezi tena ku hold, unaamua ku close. Lakini imetokana pia na mentality ambayo tunayo na sources tunazokuwa nazo. So usipokuwa na trading system ambayo ni strictly na unaifuata kama msaafu, you cannot make it for a long time kwenye trade. Unaweza ukawin leo, ukawin trade 10, trade 3 4 zikaja zikadestroy kila ambacho umekitengeneza kwenye trade 10. So to make it simple na kusummarize session ni kwamba tunaweza pia kuovercome hiki kitu. It's a matter of changing your attitude. Kuna usemi unasema change your attitude and your altitude will change. Kwa hiyo unapo switch mind yako ukafikiria tofauti, Mitazamo yako na kila kitu kinabadilika, even your trading career inabadilika. Cha kwanza kabisa cha kufanya ni focus na trading system ulionayo. If ina $100 and always I have to go for 3 trade a day, I cannot exceed. That is sheria yangu. Na kama natakiwa ku make 1:2 au 1:3, nikiwin au nikihit stop loss, haimaanishi I have to add position. I have to get out na kuaccept na kuondoka. Pia develop mind ya kuaccept risk, ya kuaccept loss kabla uja switch trade yoyote. Na maana yake naposema kuaccept loss au kuaccept risk ni pale ambapo umefanya analysis ambayo ni sahihi. Unajua kwamba natumia let's say 1:2, kwamba if I will lose my stop loss, kama stop loss yangu ni $1, my take profit nategemea iwe $2. That's 1:2 au 2:1, depend unavyoita, au ni 1:3. Kama na riski $1, I'm willing nikatoke sokoni labda ikifika 30 pips, niko fine, I can get out of the market kwa sababu I know kwamba nimefikia expectation ambayo ninayo, na unaweza kutrail stop ukaacha ile trade kama imeenda ikaendelea kukubariki na pips, but it is fine, lakini mpaka hapo umehit position yako imefikia level ambayo unajua kwamba I'm fine. Kitu kingine ni focus on risk management. Risk management ni kitu cha muhimu sana kwenye biashara yoyote duniani. Risk ni kila kitu. Usianalyze risk sana, lakini kitu cha msingi ni kujua kwamba this is risky business. As I said before kwamba lazima ujue risk unaochukua sokoni, kwamba na $100 I cannot lose more than $5 a day, haiwezekani. Na ikifikia naenda kulala kwa amani. Unakuwa unalala kwa amani, una stress, huwezi kuzunguka na charts kila muda, unajua kabisa anything can happen. Ikikuta imehit TP, thanks God. Ikikuta ime fail, that's life ni risk ambayo ulisha accept before. Kwa hiyo unakuwa na amani no matter any information inayokuja kwako, usumbuliwi sokoni. That is a mind ambayo inabidi develop. Kitu kingine, avoid overtrade. Avoid overtrade kwa sababu the more una trade nyingi kwa siku, hasa watu wanaofanya intraday, hasa kwenye hivi vichati vya dakika 30 lisaa, muda mwingi unaweza ukajikuta unakusanya vile vipips 10 10 20 10 20, but ikija loss na kuhit pips 80, pips 40. Unaweza kukuta trade nne ambazo uliwin zote zimeenda pia. Unaweza ukajikuta muda mwingi una drain energy, una drain muda wako hata wa familia, muda wako wa vitu vingine, kwa sababu you are trading daily. Na the last thing about trading psychology, guys, don't stop for what you are doing. Don't leave your job kwa sababu you can make out of trade overnight. Trade inahitaji muda, ni kama tu kuanza biashara. Kuna tofauti ya kuanza biashara na kuwapa watu wasimamie na uka earn profit, na kuna tofauti ya kuanza biashara na wewe ile biashara bila wewe kuwepo, ile biashara iendelee. That is being self-employed. Sio kwamba wewe ni mjasiriamali, no. Umeswitch tu mazingira ya kuripoti kwa mtu, unaripoti kwako mwenyewe, lakini muda mwingine kama haupo ile biashara iendelee. That is not business. And that's apply pia kwenye biashara ya trading, kwamba if kila saa wewe na chati and you are not making anything, focus. Usije ukaacha kazi ulionao haraka kabla hujafanya mastering ya trade. And make sure pia kwamba unapoamua basi kuquit kazi unaofanya, make sure kwamba unaweza pia kutengeneza mtaji, unaweza tengeneza zaidi ya mshahara uliokuwa nao. Kile kipato cha juu is what we call umeanza kuwa na financial freedom. But if you cannot make it, guys, usiache unachokifanya kwa sababu you are running kwenye trade. It take time, na unapokuwa na sources zingine za income inakusaidia kutokuwa na emotion, inafanya mind yako isettle, kwa sababu if even nita lose kwenye trade, kwenye the other side of life I'm making it. Kwa hiyo inapunguza ile stress, inapunguza ile pressure ambayo inakuwepo. So kufikia hapo, I wish you all the best. Kuna vitabu vingi vya trading psychology, and the only thing I can advise in trading life, in trading career, develop, invest too much in your psychology, kwa sababu unavyo develop mind yako, you master your mind, you master everything. Mind ndio inayo decide kwamba uinvest au usiinvest. Soko liko hapa na litaendelea kuwepo. Focus on one thing, Develop. Kama unaamua kuwa mtu anayetumia indicators, make sure you master basi hizo indicators, kwa sababu wengine tukiamua kufanya price action, you have to do hiyo hiyo mpaka ihakikishe kwamba inakulipa, na the more you do repetition ina create mastery, kwamba kama kuna pattern ambayo huwa ukiona inakupa hela, why don't you repeat it 100 times? Inakupa assurance pia kutengeneza hiyo hela. So until then, Bariki speaking from Trading Africa. Nashukuru kwa kutupa time yako. Unaweza ukashare, unaweza ukasubscribe ukipenda, na pia kama unahisi kama kuna kitu kingine you can share with the community at Trading Africa, please leave comment, acha comment. Pia kama una topic you wish kama tunaweza tukaileta kwenye discussion kwa kuichambua, unaweza pia uka propose kwamba next time fanyeni hii session. Nikutakia Jumapili njema na nikutakia wakati mwema pia wa kujiandaa kwa ajili ya soko. Bye bye.